Kabla hatujaanza kueleza kichwa chetu cha mkutano, nataka leo nikupe utangulizi kidogo. Nimegusia asubuhi kidogo, wengine wakasema hujafafanua vizuri, tunataka kujua. Niligusa tu kidogo walalamikaji. Kuna mtu anasema sasa hujatufafanulia vizuri. Kwa nikaona jioni ya leo nijaribu kukwambia makundi makubwa mawili ambayo utakutana nayo katika maisha tunayoishi duniani. Kwa sababu uzoefu wangu, kati ya vitu vingi ambavyo watu wanateseka navyo hapa duniani, asilimia kubwa ni mahusiano. Na tunaposema mahusiano, sio tu ya ndoa, uchumba, familia, kwa mahusiano kwa ujumla, yani kwa maana ya mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mke wake, kati ya mtu na mume wake, kati ya mtu na watoto wake, kati ya mtu na waimbaji wenzake, kati ya mtu na Wakristo wenzake. Shida iliyoko hapo ni hiyo ya mahusiano. Yamekuwa yakileta shida. Mimi kutoka asubuhi mpaka jioni, siku ambazo nakuwa sina vipindi, nafanya kazi ya kujibu haya maswali. Kila mtu analalamika, mchungaji, unanishaurije mume wangu, unanishaurije mke wangu, unanishaurije watoto wangu, sijui wafanyakazi wenzangu. Ndio unagundua kwamba ukubwa wa matatizo haya ya mahusiano ni mkubwa mno. Mtu mmoja aliniambia, kwa nini watu wengi wanapenda kufuatilia mafundisho yako? Nikasema watu wengi wanapenda kufuatilia mafundisho yangu kwa sababu asilimia kubwa na dili na watu. Amen. Na dili na watu na maisha yao na maisha ya kila siku. Niliwaambia watu mahali fulani, habari ya wewe kwenda mbinguni hiyo haina shida, lakini kibarua kigumu utakachokipata ni namna utakavyoishi na sisi. Amen. Zamani tulikuwa tunapambana na shetani, lakini shetani alishashindwa zamani. Sasa hivi msalaba mzito uko na huyo jirani yako uliyekaa naye hapo. Yaani ukifaulu kuishi na huyo jirani yako huyo, mbingu nyeupe, mbingu ni yako. Yaani kitakachofanya ukavikwe taji sio kwa sababu ulikuwa unahubiri, sio kwa sababu ulikuwa unaimba, sio kwa sababu ulikuwa unafanya shughuli fulani. Yaani utavikwa taji kwa kufaulu kuishi na sisi, kwa sababu sisi ndio kibarua chako kikubwa. Amen. Yaani kuishi na sisi ndio kibarua kigumu ulicho nacho. Ndio maana wangekuwa wachungaji ningewauliza, kesi nyingi mnazokutana nazo ofisini, kuna kesi yoyote ambayo mtu aliwahi kushitaki shetani ananisumbua? Yaani kwamba mchungaji, nimekuja naomba msaada, shetani ananisumbua, mapepo yananisumbua. Yaani hizo kesi hata kwenye ofisi ya wachungaji hazipo. Kesi iliyopo ni ya kiumbe mwenzako anayeitwa binadamu. Na kwa nini unateseka? Unateseka kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye angetamani kuishi na watu walio safi. Anatamani kuishi na watu wanaojitambua. Anatamani kuishi na watu wanaojielewa. Anatamani kuishi na watu ambao hawawezi kumpa tatizo kabisa. Lakini bahati mbaya, hao wasio na matatizo hawajaumbwa bado. Waliopo sasa ni huyo jirani yako. Ndio sample zilizopo sasa. Ndio maana kuna vijana waliniambia, mchungaji, naomba uniombee sana, nataka kuoa. Nikasema sawa. Unataka kwa hiyo nikuombee kitu gani? Yaani Mungu aniletee Niletee mwanaume ambaye ni wa kutoka kwa Bwana. Sasa kwa hiyo umdake kutoka mawinguni. Anasema yani awe Bwana ndiye kamuleta. Nikamwambia dada yangu, kama unatamani upate mwanaume ambaye hana shida kabisa, basi ahirisha kuolewa. Nenda kachukue fomu uwe sister, ukahudumie huko kwenye majumba ya watawa. Kwa sababu wanaume nao wafahamu mimi, hawa wote ni majanga. Matatizo yao yametofautiana tu, huyu ya buluu, huyu ya kijani, huyu, lakini kila mmoja na tabu zake. Akasema sasa mbona unanivunja moyo? Nikasema sikuvunji, na kuandaa kisaikolojia kupambana na kiumbe kinaitwa mwanaume. Akasema mbona wengine naona kama ndoa zao zimetulia? Nikasema no, ni wavumilivu, hawataki kuyatoa mambo nje, lakini kule ndani kuna mateso ambayo wanapambana nayo. Kwa sababu nikamwambia kumkuta mtu ambaye yuko perfect kabisa, hakosei, hajaumbwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kijana, na yeye aliyeniambia mchungaji, uniombee nipate binti ambaye hana shida kabisa. Nikasema we chukua tu fomu uwe padri. Kwa sababu hawa mabinti nao wafahamu mimi wote ni mateso. Ukiona mwanaume anaishi na mwanamke, ujue kajitoa muhanga na ameamua kubeba madhaifu ya mwenzake ili maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyie mlio kwenye ndoa, punga mikono hivi. Unaisomaje namba au unakula good time? Na usipunge mkono kwa swali ambalo nataka niulize. Yaani ukaushe tu kwa sababu hapa tuna rekodi. Usionyeshe hata dalili. Unaionaje mahusiano yenu ya familia? Una enjoy au unasema kwa kweli mchungaji, kama kungetokea yani siku, yani Mungu atufanyie surprise, aseme walio kwenye mahusiano kwenye ndoa watengane wote, alafu kama mtapenda kurudiana mrudiane, kama mtapenda uchape rapa uchape rapa. Sasa usionyeshe dalili wala ili swali ni kama halikuhusu, nyamaza kimya. Je, kwa upande wako ingekuwaje? Uzalendo usikushinde, nasema kwa upande wako. Ndio maana nilikuwa nafundisha juzi juzi hapo, nikasema kama wachungaji wangeturuhusu ndoa zingefungwa mara ngapi? Mara mbili. Yaani kuwe na pre-marriage na marriage yenyewe. Yaani kuwepo muda wa matazamio alafu na ndoa ifungwe kabisa. Yaani hatua ya kwanza mnakuja hapa kwamba tunataka kuoana, tunawaombea ili mwende mkatesti mitambo kwamba huyu kiumbe naenda naye amegeuzwa nia, ni miongoni mwa waliogeuzwa nia au kageuziwa upande mwingine, nia yake imeharibika. Twende ukakae naye miaka 3, alafu mwaka wa 4 ndio mrudi kanisani, ndio mchungaji akuulize yale maswali. Utakuwa tayari katika shida na raha? Kwa sababu tayari umeshazionja shida zake na raha zake, umeshazijua. Kwa hiyo utajibu kutoka ndani. Yawezekana wengine wangefika hapo getini wamenyosha mikono juu, kwamba mchungaji, nimekuja kukurudishia huu mtambo, siuwezi, haya maisha mimi siwezi, nitakufa kabla ya wakati. Yaani kuna watu wangerudisha kwamba huyu simuwezi, wengine wamchukue wakatesti, mimi huu mtambo umenishinda. Amen.
Unavyojiona wewe, mwenzako amekuomba mrudiane, au hata wewe mwenyewe unajijua kwamba kwa kweli mateso anayopata angekimbia bila viatu, shida alizo nazo kwa kweli asingevumilia. Sasa kwa nini yote haya yanatokea? Kwa nini mateso yote haya yanatokea? Ni kwa sababu moja tu, kwamba wanadamu bado hatujafahamiana. Wanadamu tunaishi pamoja, lakini hatujafahamiana tabia zetu. Ndio maana Paulo anasema mgeuzwe nia zenu. Yaani na maana kuna maisha ambayo tulipaswa kuishi, bahati mbaya hayo maisha hatujayaanza. Kwa hiyo kila mmoja ana tabia zake ambazo mwenzake hazijui vizuri. Ndio maana huwa tunaandaa masomo kama haya ili kuziweka tabia za wanadamu ziwe peupe. Amen. Ili uweze kuzijua, ili hata ukiishi na mtu wa namna hiyo useme kwa kweli mchungaji Mgogo alishasema kwamba kuna watu wa aina hii, huyu ndio niliye naye, nitafute namna ya kuishi naye. Bahati mbaya watu hatufahamiani, na wengi hatutaki kujifunza tabia za wanadamu, hatutaki kujua. Yaani wewe unaona tu mwenzako na maisha fulani unafikiri ni makusudi, kumbe kuna aina ya watu kama yeye ambao wapo duniani na wenyewe hatuwezi kuwakataa, tutaishi nao, lakini tusipowajua zile tabia zao zitatusumbua. Amen. Asubuhi nimewaambia habari ya tabia za watu ambao ni walalamikaji, watu ambao yani yeye kila kitu yeye ni kulalamika tu. Ukisoma Injili ya Marko ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 5, kuna kisa hapa cha kiumbe huyu. Kuishi na hawa watu kunahitaji mahesabu. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa ngapi? Wa 5. Mstari, wale wanaoandika unaweza ukaandika toka mstari wa 2 mpaka mstari wa sababu ni habari ndefu, mpaka 10 na ngapi huko, 18. Lakini mimi nisome mistari michache tu, nianzie ule mstari wa 6 ili ujue watu, aina ya watu tunaoishi nao. Kwa nini huko mbele tutakufundisha jinsi ya kugeuza nia? Kwa nini tunakufundisha jinsi ya kugeuza mtazamo na fikra? Kwa nini tunakufundisha uwe na upana wa kuelewa mambo mengi? Ni kwa sababu ya aina ya watu tunaoishi nao, ili wasikupe pressure. Amen. Umefika pale kwenye Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari ule wa 6, anasema Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Swali rahisi simple. Lakini swali rahisi simple linaenda kwa mtu gani? Mstari wa 7, sikiliza. Yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku gani? Sabato. Mstari wa 10, sikiliza sasa tabia ya huyu mtu. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni siku ya Sabato, wala si halali kujitwika godoro.
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nifanye, nitwike godoro lako uende. Kuna kitu ambacho nataka ukiangalia hapa, aina ya watu ambao tunaishi nao. Biblia inasema huyu mtu alikuwa mgonjwa, wanaukoo wamembeba, wamempeleka kwenye kisima cha uponyaji. Alafu yuko pale, maandiko yanatuambia yani huyu mgonjwa aliachwa peke yake pale kwenye kisima. Sasa swali ambalo mimi najiuliza, kwa nini wanaukoo walimwacha peke yake? Kwa nini wanaukoo ambao walipaswa wamuuguze, hakuna aliyejitolea kumuuguza? Kwa nini walimtelekeza? Unajua saa nyingine kuna tabia ambazo mtu anakuwa nazo mpaka zinapelekea hata wanaukoo wanafika mahali wanasema, ise, pambana na hali yako. Umewahi kuuguza wagonjwa wasumbufu? Yaani mpaka unaomba pone haraka, sio kwa sababu na uchungu na maumivu yake, lakini mateso unayopata ni zaidi ya ugonjwa wake. Yaani hata unatamani uende kumuona, lakini unajiuliza, hivi nikifika si ndo naambulia madongo? Uliwahi kuona mgonjwa unatokea mlangoni tu anaanza na madongo, ehe, ndio umekuja. Kwa hiyo wiki yote hii ulikuwa unaombea nife, kwa hiyo nyewe mnataka nife. Sifi, Mungu ni mwema, hata mkiniacha Mungu yupo. Chika, yaani mpaka unajiuliza, sasa huyu mgonjwa mimi nimekuja kumuona, haya madongo ya nini? Anakuuliza, umeleta nini? Nimekuletea juisi. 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 Juisi inashuka peke yake bila nyama, bila nini. Yaani mtu mzima unaleta juisi. Ehe, na hela. Umeniletea shilingi ngapi? Nimekupa 20,000 za nani soda. 20? Yaani wewe ndo, yaani mpaka unajiuliza, huyu mgonjwa kumuuguza ni shida. Mwisho ndugu wanamkimbia, sio kwamba hawana uchungu naye, lakini kwa jinsi alivyo hawapati nguvu ya kumuuguza kwa tabia. Maana kama huyu, kwa nini wanaukoo wakamwacha? Yawezekana mwanzoni walikuwepo, walitaka wamsaidie kumtumbukiza kwenye lile birika, lakini usumbufu wake, yawezekana wakawa wanamnyanyua na sema, hey, unanishika vibaya, we tufanye hivi, hey, hey, usiniharakishe, tufanye hey. Wakule maji yanatimuliwa tayari, anakuja kushangaa wenzio wameshatumbukia tayari, wanamwambia bwana samahani, tayari, kwa hiyo tusubiri mwakani. Wanakaa hapo tena, wanataka kumbeba masharti mengi. Ni kama wamama ambao mmewahi mna watoto. Kuna wamama akiwa mjamzito, mwanaume unatakiwa uokoke wokovu wa pili. Yaani kuishi naye uombe Mungu akusaidie. Akiwa mjamzito, anaweza akakuamsha saa 8 usiku, anataka kitimoto. Unamwambia, anasema yeye ni mimi kitimoto. Sasa unaona mwenzio nani, tutapata wapi? Mimi sijui. Unaanza kukurupuka kwenda kutafuta kwenye mavilabu, kwenye mabaa, ulete kitimoto bila kuleta hapalaliki. Anaweza akakwambia twende tukafanya mazoezi, wameniambia nifanye mazoezi. Haya, unamshika mkono, utasikia we unaenda haraka, we haya, unapunguza kidogo. Asa unaenda pole pole, mazoezi gani pole pole? Yaani ukienda haraka atakulaumu, ukienda pole pole anakulaumu, mara sijui kitu gani. Yaani mpaka akijifungua mnasherekea, sio mtoto tu, na usumbufu kwamba umeisha. Maana wanasema nyama ya kuchoma mnaleta ya ng'ombe, anasema ya mbuzi, ana nini, analeta hiki, nataka udongo unaleta, anasema sio huu, nataka wa Zanzibar. Unaleta wa Zanzibar, anasema malimau, malimau. Unaenda yani mpaka kule chumbani utafikiri mnatafuta dawa ya corona, maana hapa pana malimau, pana madongo, pana vitu gani. Anadeka kweli kweli. Sasa hawa kuna wakati mwingine wanajisahau, anaenda leba na kwenyewe anajibebisha leba.
Anamkuta mkunga anamwambia sukuma, anasema usifanye haraka. Sasa wewe unafikiri nesi na yeye ni mume wako? Yaani unadeka deka leba. Sasa wanakutana na wale manesi ambao wanajua wao wa kudeka deka ili asiue mtoto. Lazima tumwambie maneno makali, lazima ale na makofi, afinywe na pua mpaka katoto katoke salama. Ndio utasikia ile hospitali haifai. Yaani manesi wana manyanyaso. Hapana, unajibebisha mpaka leba. Sasa lazima waokoe watoto. Vinginevyo watoto wangekufa. Alafu namchukue mkunga baada ya kuchukua namba, siku kipata hela mtumie na kapesa kidogo. Kwamba uliniokolea mwanangu. Kwani mtoto wako ulipojifungua ulimwachia nesi? Sasa watu wa namna hii kuishi nao ni tabu. Huyu mgonjwa amelazwa kisimani, lakini anavyoonyesha alikuwa msumbufu mpaka ndugu zake wakamwacha. Wewe angalia, Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Anasema kabla sijajibu, kuna watu na walaumu. Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Maana yake analaumu ukoo. Yesu hajajibu la ukoo, anasema no. Alafu kuna watu humu ndani hawafuati foleni. Mimi nikitaka kwenda nakuta wamewahi. Hao nao dili nao. Yesu akajua huyu jamaa ni wale wa kulalamika. Akamwambia kwa mwendo huo tutakesha hapa. Beba godoro lako nenda. Alafu najiuliza kwa nini Yesu alimwambia bebe godoro? Hivi kwa kichwa kile angemwambia achia godoro wenzako, pangekalika pale ndani. Yesu akajua ili asituletee majanga, na godoro lako nenda. Amefika nje ili muone tabia ya mlalamikaji. Wanamuuliza, mbona umebeba siku ya Sabato? Hasemi jamani, nimepona, narudi nyumbani. Anamsingizia Yesu. Anasema mimi sina makosa, aliyekosea yuko humo ndani, aliyenifanya niwe mzima ndo kanibebesha godoro. Maana yake kama kuna kesi ya kuvunja Sabato, alaumiwe Yesu, sio mimi. Yaani kuna watu hatumsaidie kiasi gani, atakulalamikia tu. Fanya mema. Hasa huyo amemsaidia, hamwambie Yesu asante na shukuru. Yeye anasema no, kama mashitaka ya Sabato kamata, yuko humo ndani. Yaani mtu amekusaidia umekuwa mzima, alafu unampelekea mashtaka ya Sabato. Kuna watu kuishi nao unahitaji Mungu akupe neema. Chochote unachokifanya kwenye maisha yako kwake kinaonekana hakifai. Kuna wengine hapa mlisomesha watoto sio wa kweli. Kuna wengine mmelea watoto sio wa kweli. Mmeambulia nini? Shutuma. Shangazi alikuwa ananinyanyasa, ananiambia nioshe vyombo, ananiwaisha saa 11 nikachote maji, ananifanyia hivi. Hasa namuuliza kuchota maji ni tatizo? Kuosha vyombo ni tatizo? Ah, wewe niliteseka, niliishi kwa taabu. Anasahau ada yote uliyomlipia. Anasahau vyakula vyote alivyokula pale na nguo na kila kitu, anakumbuka maji. Kuna wengine hapa mmewaleta Dar es Salaam, ulimtoa kule kijijini ukamfundisha biashara mjini, sasa amelizoea jiji, anakulaumu. Ndio maana Waswahili wakasema tenda mema nenda zako, kwa sababu ukitenda mema ukafikiri mwanadamu atakushukuru. Liko kundi hili ambalo nimelisema asubuhi ni la walalamikaji, ambao wakati wote yeye ni kulalamika tu. Hatufanye mazuri kiasi gani, yeye ni kulalamika tu. Na hawa watu wana tabia zao ambazo ndo nataka niziseme leo kwa haraka haraka. Utajijueje wewe ni bwana malalamiko? Ngoja nitaje tabia chache. Tabia ya kwanza ya walalamishi ambao na wengine mko humu, mara walalamikaji hata sura zinaonekana. Hebu muangalie jirani yako, sura za walalamikaji. Yaani hata hivi tu kusema muangalie jirani yako, anakuambia mimi nimekosa nini? Walalamikaji. Tabia ya kwanza ya walalamikaji, wao wanajiona wakati wote wako sahihi. Yaani wakati wote anajiona yeye yuko Sahihi, wanaokosea ni wengine. Ndio maana watu wengi wanaonipigiaga simu, ukiwasikiliza utasikia, mchungaji, nikwambie matatizo yangu. Niambie. Mke wangu anafanya mbaya, mke wangu anaongea lisaa lizima, hukuti kipengele anachosema, ila na mimi huwa namkosea 1, 2, 3. Yeye ni ya wenzake tu, anajiona yeye hana shida. Ndio maana siku hizi kila nikienda kwenye semina nilishawaambia, anayetaka kuonana na mimi kwa mambo ya familia ajage na mwenzake. Usije peke yako kumletea mwenzio mashitaka. Usije kumshitaki mwenzio kwangu, mume wangu tabia hizi, mke wangu tabia hizi. Mbona za kwako uelezi? Yaani wewe matatizo ulionayo hataki kusema, yaani yeye ni kueleza ya wenzake. Hii ndio shida. Walalamikaji wanajiona wao wako sahihi wakati wote, haoni kama na yeye anakosea. Anajiona yeye yuko fiti, hakosei, wanaokosea ni wenzake, wakati na wenzake wanateseka naye. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angetuletea aseme nataka nifanye ukarabati kwenye mwili wa binadamu, niongezee kitu gani? Nikasema tungemwambia Mungu aongezee, atuwekee saitimira ili tuwe na uwezo wa kujiona. Unajua saitimira inakusaidia kuiangalia gari kwamba tairi zina pancha, sijui hiki kimefanya hiki, hiki kimefanya. Mungu angetuwekea saitimira. Maana sasa tuna macho ya kuangalia madhaifu ya wenzetu. Unaona kabisa, yaani unakuta mtu anasema najuta, mimi kumuoa huyu mwanamke najuta, mimi kuzaa huyu mtoto najuta, huyu mtoto kwa kweli sio msikivu, yaani mtoto huyu, yaani huyu nini huyu, yaani yeye anajiona yeye yuko sahihi, wanaomkosea ni wengine, wakati hata wewe wenzio wanateseka na wewe. Saa nyingine hawakuambii, hawakuelezi mateso wanayoyapata kutoka kwako. Saa nyingine watu wamekutunzia siri, wamekutunzia mambo yako, lakini kiukweli kuna watu wanateseka na wewe, hawajawahi kukwambia ukweli. Ndio maana kuna watu wengi wanachukiaga mahubiri ya Mgogo kwa sababu moja tu, naweka madhaifu ya watu peupe. Amen. Kwa hiyo tabia ya kwanza, wanajiona wao wako sahihi kwa kila jambo, wakati kumbe wana mapungufu yao. Amen. Tabia ya pili ya walalamikaji, wao siku zote ni kubeza juhudi za wenzake. Kazi yake ni kubeza juhudi za wenzake. Yaani wenzie wakifanya jambo lolote, yeye kazi yake ni kubeza, ni kupuuza. Yaani ila kitu akifanye yeye, wakifanya wenzake ni kubeza. Umewahi kuona hata kwenye nyumba unaleta chupa ya chai, mwenzako anasema hii ni chupa ya Kichina hii. Unajaribu kuleta hiki, unasema ngoja nilete nyama. Nyama gani imejaa mifupa? Unajaribu kuleta nyama ambayo ni steki tupu, nyama gani haina hata mfupa mmoja, supu haiwezi kuwa sawa. Yaani yeye chochote ni kubeza tu. Yaani ukishona kasuti, suti za namna hii, mishono ya zamani. Unajaribu kuvaa tu viatu turefu, viatu sawa, lakini mguu huna. Yaani yeye ni kubeza wenzake wanani. Unanunua kagauni ka gharama, kagauni kazuri mwili sasa. Utafikia umeweka kwenye mdoli. Yaani yeye yote anayofanya wenzake hayafai. Unaoa mke, utasikia mke gani huyu? Yaani umeshinda wanawake wote mpaka umebeba huu mzigo huu. Unaolewa utasikia yaani wewe umekosa wanaume kabisa. Unakuja kubeba na sura kama bondia huyu. Lakini mimi ndio niliyempenda. Mimi ndio wa kwangu. Yaani yeye ni kubeza yote. Unanunua gari anasema vigari vya Kichina hivi. Unajenga nyumba anasema nyumba yenyewe ramani hii ya kizamani. Chochote tunachokifanya yeye ni kubeza, hata vile ambavyo yeye hana bado anabeza. Hayuko tayari kwa Appreciate mambo yanayofanywa na wenzake, hayuko tayari. Yaani wenzake wanafanya mambo makubwa, lakini yeye hawezi ku appreciate. Ni mtu wa kubeza tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie unanisifu nikifanya mambo, nitie moyo. Hata kama unanishauri basi nishauri, lakini usibeze kila kitu. Yaani wewe kila kitu ni kubeza tu. Watu wanafanya hiki unabeza tu. Hivi tumeandaa mkutano pale, hey, wataweza. Hey, hey. Kanisa gani lenyewe wanafanya hapa? Si yake na nani? Mhubiri nani? Si kanaenda nani? Yaani yeye ni kubeza juhudi zote zinazofanywa na wenzake, hajawahi kuzikubali. Hizi ni tabia zao. Amen. Ni watu wa kubeza juhudi za wenzao. Tabia ya pili ya walalamikaji ni watu wanapenda kujizolea sifa hata ambazo sio za kwake. Yaani mnafanya jambo wote, anabeba sifa yeye peke yake. Yaani mnaweza kufanya mkutano huu mkubwa tukamaliza Jumapili, sifa zote anabeba yeye. Utasikia huu mkutano nimekomaa, huu mkutano nimepambana. Yaani kwa kweli nisingekomaa hapa pangeharibika. Yaani utafikia alikuwa peke yake. Anapenda kubeba sifa. Mnajenga nyumba wewe na mke wako, lakini unakuta mmoja kwenye familia ndo amebeba sifa zote. Anasema hii nyumba nilijenga mwaka, yaani nilikomaa kweli. Wengine wote mle kwenye nyumba mmefutwa. Kajenga yeye, wakati hakuwahi kumwagilia tofali, hakuwahi kupigia mafundi, hakuwahi kufanya hiki, lakini kazi iliyofanyika yeye hawezi ku appreciate wenzake, yeye ni kubeza tu. Kwa hiyo ukiishi na mtu wa namna hii, naomba sikuvunje moyo, mjue hawa watu wa aina hii wapo, tunakaa nao, tumewaoa, tumeolewa nao, tumewazaa, ni watoto wetu. Usivunjike moyo kwamba mimi kuanzia leo kwa sababu hanikubali, yani anabeza, anabeba sifa mwenyewe, mimi nakata tamaa. No, koma nao, hawa nao ni viumbe Mungu alitupa tukae nao. Amen. Hujawahi kuona mtoto kasomeshwa na wazazi alafu anajidai elimu ya kwake? Anasema mimi nimekomaa, hii degree nimesota, degree hii nimeipata kwa tabu. Unajiuliza, hiyo degree ya kwako? Wakati walioweka kwenye kichwa chako ni wengi. Na bahati nzuri niliwahi kuambia, duniani hakuna msomi aliyewahi kujisomesha. Hayupo. Haya, mchungaji, mimi nimewahi. Ulijisomeshaje? Wakati kutoka chekechea wazazi wako. Umeenda darasa la kwanza, walikuwa wanakununulia madaftari, yanarudi yamechanika yote, wananunua tena, unarudi vifungo vya shati kwisha, katumbo kako nje. Wazazi wanakupa shati lingine limechana, ulipokuwa unacheza mpira vimebakia vya bendera CCM na Chadema na CUF vinapepea. Saa nyingine mvua inanyesha, mimi kuna mtoto wangu mmoja, mvua ikinyesha hataki kuloa, anachukua madaftari anajifunika. Anaifunika madaftari, kwa anarudi madaftari yako tipi tipi. Unamuuliza we ndio nini? Sasa ulitaka niloe? Ulitaka niloe? Tukasema basi labda tumnunulie mwamvuli. Tukamnunulia tumwamvuli tu, kwani alirudi nako? Anasema nilikuwa nacheza nini nani, sijui nani amechukua, kwa hiyo nataka mwingine. Tabu, maana unakuta vifungo vya kaputula vimekatika, amefunga na kamba ya migomba. Ndo anarudi hivi. Maana kalamu ametafuna yote, imebakia mfuto tu. Lakini inabidi mkomae naye. Umeenda shule ya msingi, waliokusomesha ni wengine. Umeenda sekondari ndio usiseme, umewapiga mizinga wazee. Umefika chuoni ndio kabisa. Siku moja nilikuwa nawaambia vijana wangu, nikamwambia nyie saizi mko chuo, mnasomeshwa na aliyesoma chuo. Kwa hiyo muwe mnaongea maneno yaliyonyooka. Usimwibie mwizi, atakugundua. Mimi Piga mizinga wengine, ndiye hamwezi kunipiga mimi, najua inavyofyatuka. Kwa hiyo ukitaka pesa nyosha lugha, sema tu mzee tupe za matumizi basi. Lakini si ukiniambia field, si ukiniambia si kamekwenda, sio tuna michango ya nini, hapo ndo hamtapata, kwa sababu nilikuwa mpiga mizinga, hamwezi kunipiga mimi. Kumwimbia mwizi kuna kazi. Wanaambia nyie semeni tu ukweli. Saa hizi wananyosha lugha tu. Mzee, za matumizi zimeisha. Nawarushia tu. Maana najua, nawaambia na mimi najua mna matumizi. Na nyie ni vijana, nataka mle kitimoto, mle hiki, mtoke mkaogelee huko, mkafanyeje, mnunue tu tunguo twenu mnatovulia lambo, mnatakiwa mfanye. Yaani ni tabu. Mama mwende saluni mkachonge vichwa ka hondo hondo. Maana najua vijana mna tabu zenu. Ndio, huwezi kuwafanya waishi kama mimi. No, kuna maisha ya ujana, maji ya moto. Saa nyingine wanunue yale masuruali yao wanavaa mlegezo, utafikiri wamehalisha usiku kucha. Saa nyingine wakanunue miraba saizi 18, yani limeenda po, utafikiri cha kubanga. Yani najua ujana maji ya moto, matumizi yao ni makubwa. Kwa hiyo inabidi uwape. Unawaambia tu wanangu, lakini tusuruali uto, vaeni tu heshima kidogo. Nani tushati ndio sawa mzee, sawa. Siku zingine unawanunulia tusuti, alafu wanakuambia hebu tunaomba hela. Zani tukarekebishe nguo. Hii bana sasa, wewe tupe hela. Shanga wamekuja na kamchinjo hako. Yaani tunamshukuru Mungu, wengine tumevuka kwenye ujana. Ujana ni tabu. Saa nyingine unakuta amekuja kichwa kahondo hondo. Wanakuambia hii ndio style mzee, yaani ndio style. Ndio vijana. Kwa hiyo niliwaambia mniambiage ukweli. Kwa sababu gani? Na mimi nilisomeshwa. Sasa ukianza kulinga kwamba mimi ni msomi, mimi ni nini, hiyo elimu sio ya kwako. Usijitwalie utukufu wa watu wengine. Ndio maana msomi aliyeelimika anakuwa mnyenyekevu, anagundua walionifikisha hapa ni watu wengi. Amen. Anajua kuna wazazi wamehusika, majomba na nani, wengine walikutumia buku, wengine 10,000, wengine mpaka ukamaliza shule. Wengi walihusika. Amen. Wanafikiri sisi tunafundisha hapa, hii elimu ya kufundisha ni ya kwetu wenyewe. Kuna watu wametufundisha, tumejifunza kutoka kwa wengine, tumepata nguvu ya kufundisha na kuhubiri ni kwa sababu kuna watu walitufundisha pia. Tumepita kwenye mikono ya watu. Chuoni tumepigwa na maprofesa walikomaa na sisi. Kwa hiyo na sisi tunapokomaa kukufundisha, ndio maana hatuna malingo wala kiburi, kwa sababu theology, maneno mbalimbali tunayoyatoa hapa ni watu walitufundisha pia. Sasa unaanzaje kuwa na kiburi? Amen. Mnanisikia wana wa Mungu? Tabia nyingine ya walalamikaji. Unajua wakati mwingine huwezi kunielewa, lakini hebu yashike tu ili kukutana nao wasikupe pressure. Maana watu wapo kwenye jamii yetu tunaishi nao, ni bora uwajue na tabia zao. Tabia nyingine, wanapenda kuhamisha kesi kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Uliwahi kuona mtu anasema mimi kwa kweli mume wangu mimi sina amani? Unamuuliza kwa nini? Dada yako. Dada yangu? Nani? Wifi. Ananichukia. Sasa kama wifi ananichukia, mimi kuna haja gani ya kuishi hapa? Unajiuliza, kwani wewe uliolewa na nani? Na wewe kwa hiyo sasa kama ndugu zako hawanipendi. Sasa kesi ya mawifi inahamia kwa mume. Anasema mimi bora niende kwetu kwa sababu yani dada zako hawanipendi, mama mkwe hanitaki, sijui nani na nini. Sasa mimi siwezi kukaa kwenye familia ambayo hawanipendi. Walalamikaji, unahamishaje kesi kwa watu ambao hawahusiki?
Tu anamshinda akili. Nguruwe anachukiwa na watu wengi, dini nzima, na dini ziko nyingi zinazomchukia nguruwe. Lakini uliwahi kuona nguruwe anakonda kwa sababu anachukiwa? Yeye anamwangalia anayemulisha. Kama anayemulisha na mjali, nyewe wengine tukana, wewe haramu, anawaangalia tu, anawapigia tu za hapa. Wewe nguruwe ufai, anawaangalia tu. Akija baba yake anayemulisha mama yake, anapanda na miguu juu. Yaani kwamba wewe ndio rafiki yangu, hao wengine wote waambulie. Mimi nakujali wewe unayenijali. Sasa wewe mke wangu, mume wako anakujali, yaani anakuheshimu, unataka kuondoka kwa sababu ya mawifi. Hivi una akili timamu? Hata nguruwe anakushinda akili. Wewe mawifi wakipiga kelele, wapigie tu za hapa. Ukikutana na mume wako, hey, honey, sweetie, mama huyo ndiye anayekujali, nenepa. Nenepa kwa sababu aliyekuleta hapo anakujali. Haya mawifi wanahusika nini? Wengine mawifi ni wivu. Ndoa zao zimewashinda, wanatamani na kaka yao imushinde. Sasa wewe umeimaintain ndoa yako imekaa vizuri. Kwa nini mawifi wasione wivu? Yaani kwa kweli umemshika kaka yetu masikio, sio masikio tu, waambie na pua. Yaani walalamikaji kazi yao ni kuhamisha kesi. Mama mkwe alijali, sijui mama nani, sijui kitu gani. Wewe hapo nyumbani umeolewa na mtu huyu, huyo ndio wa muhimu. Sasa huyo anakupenda, anakujali, Sasa unakusanya nguo kwenda wapi? Mama mkwe. Kuna mama mkwe wengine ndoa zao tu zimewashinda. Ndio anakuja akae kwako hapo. Anakuja hapo na penyewe majanga. Anachagua vyakula, mimi sili maharage, mimi sili mboga za majani. Wewe kwako ndoa ilikushinda, unakuja kusumbua za watu hapo. Amen. Na nisikie mwana wa Mungu. Kama uliyeko hapa unisikii, kuna watu wananisikia mtandaoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo acha tabia za ulalamikaji mpaka unahamisha kesi unapeleka kwa watu wengine. Yaani kesi ya huyu unampa huyu, kesi ya huyu unampa huyu. Yaani kuna wengine ndio wale ambao anataka adui yake au adui yako na wewe. Utasikia mimi unaniboa, unapoongea na fulani unaniboa, unapona nini unaniboa. Wewe usinisumbue. Yaani maadui zako pambana nao. Mimi siwezi kuongezewa maadui. Mimi Yesu ni Bwana, naishi na watu vizuri. Hawa ambao unafikiri wewe wamekushinda, mimi nakaa nao kwa amani. Sasa kwa nini unitafutie maadui? Yaani unakuwa na maadui ambao wengine hata hujawahi kuonana nao, kisa tu uliambiwa fulani hafai, fulani hafai, na wewe unasema kweli hafai. Umekutana naye? Watu wamesema hafai. Ndio kisa hata cha Yesu anaenda msalabani, watu wanapiga makelele, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Asulubiwe kwa kosa gani? Si umesikia watu wamesema asulubiwe. Sasa wewe kwani ulikuwa unamfahamu Yesu? Ndio namuona hapa. Sasa unaposema asulubiwe, wamesema asulubiwe, sasa mimi nitapinga. Kwa kuna watu siku ile walimuona Yesu mara ya kwanza, lakini wamekazana, asulubiwe, asulubiwe. Aliwahi kukuibia nini? Ndio mara ya kwanza namuona hapa. Sasa kwa nini watu wamesema? Yaani unahamisha maadui za wengine wawe maadui zako pia. Kwa nini una create adui ambao hawana sababu? Amen. Ndio maana mimi nawaambiaga hata wanasiasa. Nawaambiaga wanasiasa wasikugombanishe. Unanisikia? Wanasiasa hawajawahi kuwa wanachama wa chama chochote. Wao wanaangalia wapi mlija unaweza ukanyonya chochote. Ndio maana ukuta leo yuko chama hiki, wakikata mlija anachomeka huku, Wakikata anachomeka kule. Ndio maana wale uliopambana nao wakiwa chama kile wamekuja kwako sasa. Wale ambao walikuwa maadui ndio wamekuwa rafiki. Wale waliokuwa marafiki wamehamia sasa kule. Yaani wanasiasa wakati mwingine wanatuona sisi kama wajinga wajinga hivi. Kwa nini wanatamani maadui zao wala ni maadui zetu pia? Tumia akili. Walalamikaji. Amen. Watu gani? Walalamikaji. Hata hivi wengine hapo wanasema muda umeisha. Yaani umechelewa kuingia unataka kuwahi kutoka. Yaani mwambie jirani yako milango haijafungwa na kufuli. Yaani wewe ukikumbuka viporo nenda. Ukikumbuka nyumbani nenda. Sisi ngoja tuweke dozi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika kama 10 hivi ili tumalize. Tabia nyingine ni watu ambao kazi yao nyingine, walalamikaji, ni kazi yao ni kukatisha tamaa. Wanakatisha watu tamaa, kukuvunja moyo wakati wote. Kwa wakati mwingine jambo jema ukiamua kulifanya, usiwasikilize hawa wanakusifu au wanakupinga. Wewe jambo jema lifanye. Sisi tungekuwa tunavunjwa moyo. Kuna mahubiri tunaweka mitandaoni, mwingine anatoka from nowhere anatukana, hamjui Mgogo, hamjui sijui nini, yaani anajidai na kufahamu kweli kweli, wakati yeye hata sio Mtanzania. Anakuvunja moyo, lakini unashangaa unafungua YouTube ana subscribe, unafungua page ya Facebook ana like, unafungua Instagram anakufollow, lakini wakati huo anakuponda huku anakufollow. Kwa hiyo sisi tunajua ukiona mtu wa namna hiyo ndiye anayekukubali, kwa sababu mtu ili akukubali sio lazima aseme anakukubali. Wakati mwingine akikuponda ndio dalili kwamba anakukubali, ndio maana anakufuatilia. Ukiona mtu anafuatilia nguo zako anakukubali kwamba hii nguo lakini ndefu sana, lakini fupi, lakini imekubana, lakini ujua anakukubali pambo unazopiga. Ndio maana hapa kanisani wako ni wengi, lakini hafuatilii. Kwa nini wewe ukisuka lazima aje kukosoa? Hizi nywele alitakiwa aongeze unene kidogo, alitakiwa ziwe kubwa kidogo, alitakiwa ziwe ndefu kidogo, saizi yani hata hazikupendezi hata. Yaani ile gauni lilitakiwa lipwaye kidogo, ilitakiwa likubane kidogo. Yaani anajaribu yote hiyo. Ukiona namna hiyo, mnunulie soda, anakukubali. Amen. Sio lazima naye kupinga kupinge. Wengine wanakukubali kwa kupinga. Kwa mama, hivi watoto wote wanashiba uji kwa kufurahia. Wengine akianza kulia ndo anakula. Ndio uji unaisha. Ndio unakuta katumbo ndi, lakini amelia, amelishwa kwa kulia. Wengine akitaka kulala usingizi mpaka kilio. Unakaa nani, unakagonga. Kwa hiyo usingizi wake mpaka alie. Kwa wengine wanakuappreciate kwa kulia, wanakuappreciate kwa kukuponda, wanakuappreciate kwa kukusema vibaya. Wewe usipaniki, ni aina ya watu. Amen. Kwa sababu kama nakufuatilia hivyo, kwani asifuatilie wengine? Ndio maana nilikwambia ukiona mtu anakusengenya, maana yake wewe ni mbabe wake. Maana yake wewe anakuogopa. Ukionekana tu anasema hey, mwache mwache mwache. Hey, huyo amekuja huyo. Yaani kwa mtu mtu anakusengenya, anakukubali. Wewe ni tishio. Ndio maana anakaa vikao vya asili, ukionekana ananyamaza. Usipokuwepo anaanza, ukionekana ananyamaza. Sasa ungekuwa wa hovyo hovyo, angekupa makavu live. Kwa nini hawezi Ogopa. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema nasikia fulani ananisema, nasikia fulani ananisengenya. Nilikwambia ukiona watu wanakusema, nyosha dole gumba juu, sema asante Yesu. Na mimi ni miongoni mwa watu. Kwa sababu nchi hii wanaosema ni Magufuli, miongoni mwa watu Samia, miongoni mwa watu kina Mbowe, miongoni mwa watu kina Lissu, kina Zitto, kina Sefu. Yaani lazima uone kama umaarufu fulani ndio watu wanakaa vijiweni, wanakujadili, wanakujadili. Uliwahi kuona watu wanajadili kijana? Sasa ukiona watu wameacha kujadili biashara, kujadili miradi, wanakujadili wewe. Wewe ni somebody. Wewe ni mtu miongoni mwa watu Tanzania. Ni miongoni mwa watu hapa kanisani. Hana kihelele. Yaani kila wimbo anashika maiki. Sina mwambie jamani, mimi kihelele kwa shetani nilishahama. Kihelele changu ni kwa Yesu. Nikiona maiki na aleji nayo, nitaimba mpaka shetani aitikabe. Maana Yesu alikonitoa amenitoa mbali. Hakuna haja ya kuvunjika moyo. Watu wakuseme wasikuseme, wewe songa mbele. Sasa kwani unakatiwa tamaa? Kila wakisikia umepata mchumba wanakuja kukuvunja moyo. Yaani umekosa wachumba kabisa, huyu. Huyu. Na wewe unasema kweli, kweli. Unamwacha yule yule aliyekuwa kuvunja moyo anachukua. Mbona umechukua tena? Sasa wewe soko siku hizi linasumbua ndugu. Mimi nilishawaambia, ngoja nimalize kwa kusema. Niliwaambia usivunjwe moyo na watu wanaosema huyo mbaya sura sijui nini. Niliwaambia bwana, mahusiano cha msingi ni upendo katikati yenu. Haya ya kusema na sura nzuri yana, kwani utakuwa unabeba mgongo? Utakuwa unatembea naye kila mitaani umefungisha. Jitu naliacha nyumbani huko na wewe uko zako, unarudi nimeleta nyama nyumbani, vitenge, vitu gani? Hata kama na sura kama bondia, kama ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu ndani, anachakalika, ana unyenyekevu ndani na kukuheshimu, anafaa. Sasa unataka handsome mwenye kiburi, mwenye maringo, ambaye atakwenda kuumiza kila wakati. Yaani anaongea na wanawake mbele yako. Yaani ukijaribu kujitetea anasema ukitaka nenda, si nini nini. Bora lenye sura ngumu lakini linakuheshimu. Amen. Haleluya. Leo tumezungumza kundi moja la walalamikaji. Watu gani? Walalamikaji na tabia zao. Sasa kama uko hapa, niliona uone unavyotutesa. Niliona uone tunavyoteseka na wewe. Na nafikiri wakati nataja tabia hapa, ulianza kusema ya ni mimi, ya mimi ni mlalamikaji. Chochote kile. Nilisema kuna wengine hata ukimnunulia nguo anaiangalia. Nasema hii anayo mama mchungaji, anayo nani. Ukimnunulia ambayo hajavaa mtu, wewe si umeona hakuna hata mtu aliyevaa. Hii haifai.